Habari mpendwa mtazamaji, popote pale ulipo katika ufuatiliaji wako channel hii Aisha's Food, leo nimeweza kuwaleteni jinsi ya kupika sponge cake na pia kuidecorate kwa njia rahisi sana. Katika bakuli hapo nimeanza kwa kuweka mayai 4 na sukari nimeweka 150 gram. Nitachanganya mpaka ifure mara tatu yake kama hivyo ambavyo inaonekana katika video, na wakati huu nakuwa tayari nime preheat oven kwa moto 170. Baada ya hapo nimefuatia kuweka vanilla kijiko kimoja kidogo cha chai na self raising flour nimeweka 150 gram. Kisha nitatumia spatula katika kuchanganyia ama nitatumia mwiko katika kuchanganyia. Na wakati unachanganya kama hivyo, hakikisha unachanganya taratibu ili usipoteze ama ule uvimbo wa mayai ambao umejitengeneza usipotee. Kwa hiyo unakuwa unachanganya, yani usirudi. Sawa, sababu mkate wa mayai una sheria zake na masharti yake. Baada ya hapo utachukua tini yako ama bakuli lolote lile ambalo unataka kubekia, lakini hakikisha kwamba ni chombo maalum kwa ajili ya kwenda kuweka kwenye oven, yani kwenda kubekia. Utapakaza siagi, mimi nimeweka parchment paper, kama hauna utanyunyizia unga na kisha utamimina mchanganyiko wako humo ndani, na baada ya hapo utaenda kubeki kwa moto 170 degrees. Sawa, kwa muda wa dakika 30 inakuwa inatosha. Usibeki kwa moto mkali sana, itapelekea kuungua na pia mkate wako hautotoka vizuri vile ambavyo unataka. Baada ya hapo nimechukua jagi kama hivyo, nimeweka evaporated milk ml 200, nimeweka maziwa freshi ml 100, condensed milk nimeweka ml 200 pamoja na kijiko kidogo cha chai cha vanilla. Kisha nitachanganya vizuri kabisa, na hayo maziwa mazito nimetengeneza nyumbani, video zipo tayari, unaweza ukaangalia na ukapata kujua jinsi ya kutengeneza hayo maziwa mazito, lakini pia kama hauna muda basi unaweza ukanunua. Na mkate wa mayai tayari umeiva vizuri kama hivyo, utauacha upoe, kisha baada ya hapo utaugeuza na utatoa hiyo parchment paper ikiwa umetumia parchment paper. Lakini ikiwa haujatumia parchment paper, basi hakikisha mkate umepoa vizuri kabla haujaendelea na hatua nyingine. Mimi baada ya kumaliza kutoa parchment paper nitaugeuza mkate, na kabla haujatoa mkate jikoni kwenye oven, hakikisha ukiingiza kijiti kinatoka kikavu, kisitoke na unga. Kisha baada ya hapo utatoboa toboa kama hivyo ambavyo inaonekana. Ni hatua ya muhimu sana kufanya hivyo. Na kama ni mara kwa kwanza kukutana na channel hii, na kusihi ndugu yangu usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki, bila kusahau matangazo ya mdomo kwa ndugu jamaa na marafiki, na wakaribisheni sana. Baada ya kumaliza kutoboa toboa kama hivyo, nitachukua ule mchanganyiko wa maziwa na kisha nitaweka humu ndani. Unaona kama hivyo ambavyo nafanya. Kitendo cha kutoboa toboa mkate ni kuruhusu yale maziwa ambayo namimina humo ndani, yani yapenye mpaka chini, yani kwamba mkate huwa mayai unatakiwa yani maziwa hayo yaingie kwa ndani zaidi na yasiishie tu juu, tofauti na ambavyo utakuwa mkate hauja utoboa toboa. Baada ya hapo basi nitaenda kuweka kwenye friji kwa muda wa masaa 2, ama pia unaweza ukaweka kwa muda wa usiku mzima, pia inakuwa ni sawa, haina tatizo, na ndipo utamu wake unapozidi zaidi. Baada ya hapo nitatengeneza hiyo cream ambayo nimeweka double cream 300 ml, nimeweka na icing sugar vijiko 2 vikubwa vya chakula pamoja na nusu kijiko kidogo cha chai cha vanilla. Nitachanganya vizuri, hakikisha huo mchanganyiko umekuwa mzito kiasi cha kwamba ukichota na useme kwamba yani kumimina bakuli kwa chini, yani mchanganyiko wako usidondoke. Ndivyo ambavyo inatakiwa. Unaona kama hivyo. Baada ya hapo basi nitaweka katika piping bag na nimeweka na nozzle tu, yani ya kawaida, kisha nitadecorate kama hivyo, yani ni simple decoration, na kisha nitaweka na berries tofauti tofauti, lakini kama hauna si lazima, unaweza ukaacha hivyo hivyo na mkate wako ukawa ni mzuri. Kwa hiyo hapo nitapambia kwa juu kama hivyo, halafu nitanyunyizia na icing sugar kidogo kwa ajili ya kupata ile ladha nzuri zaidi, lakini si lazima pia kuweka icing sugar ikiwa hauna. Na mpaka kufikia hapo na kuwa nimemaliza kutengeneza hii sponge cake ya aina yake. Natumaini utajaribu hii recipe na utaipenda. Mpaka wakati mwingine, nawatakieni siku njema na pendeni sana, na usiache kuniandikia comment hapo chini ikiwa umependa hii recipe, lakini naweza nikasema kwamba ni tamu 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 sana. Yaani tengenezea familia yako hii kitu, utakuja kunishukuru baadaye. Na recipe yake ni simple sana, haina mambo mengi. Okay, bye bye.